Naam, shukran sana mtazamaji. Karibu, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Byron Abuli.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, karibu. Baraza la Kitaifa la Mtihani limepokea malalamiko 712 kutoka kwa wazazi na shule,zikitaka kuangaziwa upya kwa matokeo ya mwaka huu ya mtihani wa darasa la nane KCPE.
Baraza hilo hata hivyo limesema kati ya malalamishi hayo 133 pekee yamebainishwa kuwa halali na kurekebishwa.
Zaidi ya malalamiko 712 yaliyowasilishwa na wazazi kuhusiana na matokeo ya mtihani ya mwaka huu wa darasa la nane KCPE, hatua ambayo imesababisha bunge kuingilia kati. Na ili kupata ufafanuzi kuhusu yaliyojiri, wanachama wa kamati ya bunge kuhusu elimu walifanya ziara katika bohari la Baraza la Kitaifa la Mtihani katika eneo la Industrial Area jijini Nairobi.
So as it runs, anything that is accepted goes down and anything that is rejected is here. So that means that this has been rejected, then they have to run it again.
Wanakamati hiyo walitaka kutathmini uwezo wa bohari hilo kulinda hadhi ya mtihani.
Just the shaded responses here. Yes. It is not marking. It is just scanning the
Miongoni mwa maswala kamati hiyo ilitaka ufafanuzi ni kiini cha kuchelewesha usambazaji matokeo ya mtihani huo kupitia ujumbe mfupi.
There is 25 which I saw. 25 has been deducted. There's no results. I've sent again for another 1 hour, no, half an hour. I've sent another SMS, okay, 3 SMSs, 75 shillings. And here you are saying there was no any money charged for that?
We shall confirm to the members through written communication from the telecos, that is Safaricom, Airtel, and any other that is able to transmit the marks, on whether there was any charge on the failed hits that were there in the system.
Aidha, baraza hilo limesema kati ya malalamiko yaliyowasilishwa 133 yamebainishwa kuwa halali.
That as we go through the paper that was missing, it may not have been captured, and it takes time to go back to the where the scripts are, continue looking for it, because we are given 60 days within which to correct all the stubborn marks.
Kamati hiyo ilifahamishwa kuwa baraza hilo lilijipatia shilingi milioni 55.4 mnamo mwaka 2022 kutoka jumbe fupi, pato ambalo liligawana na kampuni ya mawasiliano ya simu kwa kiwango cha asilimia 80 kwa 20, ambapo baraza hilo lilitumia mgao wake kufadhili nakisi kwenye bajeti yake. Na haya yanajiri huku mitihani ya KPSEA na vilevile KCSE ikiendelea kusahihishwa. Sarafina Robi nikiripotia Darubini kutoka kwenye bohari la Baraza la Kitaifa la Mitihani.